Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Tarehe 24 ya mwezi wa 8 kila mwaka huwa ni siku ya uhuru wa taifa la Ukraine. Leo Rais Volodymyr Zelensky alikuwa akizungumza na taifa lake, hasa akizungumza mwendelezo wa namna ambavyo Ukraine imedumu katika uhuru kwa muda mrefu sana na kuweza kutimiza takribani miaka 31. Lakini wakati huo huo mwaka huu sasa ikionekana nchi hiyo inapitia wakati ambao ni mbaya, mgumu wa kuweza kushambuliwa vibaya sana na adui yake ambaye anaitwa Vladimir Putin, hasa akitumia jeshi lake kwa namna ambayo si ya kawaida kuhakikisha kwamba anashambulia taifa hilo ili tu liweze kuwa katika mamlaka yake ambayo si ya kawaida. DW ilimnukuu Rais Zelensky akisema kwamba vita itamalizika, lakini si kwamba tu ni pale ambapo Urusi itaacha kuweza kufanya mashambulizi ya kimakombora na silaha zingine nzito ambazo zinatumika huko, isipokuwa tu mpaka pale ambapo rais huyo wa Ukraine atathibitisha na kuonyesha kwamba Ukraine imeachwa moja kwa moja kwa nyanja zote na taifa hilo la Urusi, hasa kisiasa, kijamii na kwa namna nyingine yote ile ambayo labda ingeweza kutawaliwa na taifa hilo la Urusi. Hata hivyo, kwa kile ambacho Rais Volodymyr Zelensky amekisisitiza, amesema ya kwamba wananchi wake bado wanapitia hali ambayo ni ya vilio vikubwa sana ambavyo haviwezi kuzuilika, na hasa pale wanapozidi kuonyesha ya kwamba maeneo yao yamekuwa katika mamlaka ya taifa la Urusi kwa muda mrefu sana. Na hata hivyo aliweza kutaja maeneo ambayo mpaka sasa hivi yametekwa. Alitaja mashariki mwa Ukraine, lakini pia na kusini mwa taifa hilo. Alitoa kauli ngumu ambazo zilionekana kwamba moja kwa moja zinatumwa kwa Rais Putin, akisema tu hivi ya kwamba lazima taifa hilo litakomboa kila sehemu na kila eneo ambalo limeweza kutekwa na wanajeshi wa taifa la Urusi. Bye bye, mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, kwa heri.